Nataka niseme leo, kutokana na vyombo vyangu vilivyosambaa na kunifanyia kazi nzuri, tukipewa mtihani mimi na shehe wa mkoa kuandika nini chanzo cha migogoro ya Waislamu wa manispaa ya Bukoba, mimi naweza kupata alama nyingi kuliko yeye, nikamshinda kichwa buta. Nina mafaili matatu makubwa, nimejifungia wiki nzima nasoma taarifa mbalimbali na kujipanga namna ya kukabiliana nazo. Sasa hivi ninajua kila kitu, kila kitu na kila mtu na nini kinafanyika wapi na nani anakichochea. Lakini kama ambavyo nilihimiza sana hapa kwamba uongozi unahitaji busara na hekima, ndiyo maana sikwenda deep kwenye kutaja wanaofanya maovu kwenye jambo hili, nikasema kijumla jamala. Nimefanya makusudi, lakini kwa sababu nyinyi ni viongozi wenzangu, nina hakika mmenielewa sana kwamba mama anajua sana, sio kidogo. Na ndio maana nilipokuwa nikizungumza hapa nilikuwa sizungumzi kwa hofu wala kwa kusita, wala sihitaji kuyasoma popote, yako kwenye ubongo wangu. Na nilisema hekima yangu iliniongoza wakati vuguvugu linaanza, matangazo mbalimbali yanatokea kwenye misikiti, nikawa kimya. Ile ni kipimo cha busara na hekima za mtawala. Ningekurupuka pale nikaanza kukamata watu nikaweka ndani nikafanya nini, ingekuwa ni sawasawa na kumimina petroli kwenye moto. Busara ikaniongoza nikae kimya, nitumie namna nyingine kutuliza kwanza hali. Baada ya hali kutulia kidogo, nikae tuzungumze. Lakini tunapozungumza ndio na wanong'oneza hivyo. Saa hizi ukiliamsha dude, ukilikoroga utalinywa, ukinizingua tutazinguana, ukileta mchezo nitakupiga show za kibabe. Takbir, takbir, takbir! Hayupo mmoja atakayesema mama hakutuambia. Kwa hiyo niliposema msikubali kutumiwa, najua nani anamtumia nani katika mazingira gani, kwa sababu gani. Jamani, sote si watu wazima? Hivi imamu aliyeondolewa mwaka 2021 akililiwa leo na waumini, sio kwamba kuna watu wanachochea eti waumini wamdai huyo imamu, eh? Hichi kipindi chote walisalishwa na nani? Hatuwezi kuruhusu mambo yasiyo na tija. Misikiti ni nyumba za ibada kwa ajili ya sisi waumini kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hatutoruhusu nyumba za Mungu kutumiwa kama vyanzo vya mapato, yaani mtu hafungui duka akaamini duka lake msikiti. Nimerudia kwa kirefu kuambia majukumu ya imam ili mjue hata sadaka nikitoa mimi shilingi 10,000 msikitini ina kazi, sio ya kwako wewe ukafanyie mambo yako. Maana imamu umefanya kosa, unatolewa, unatafuta wapambe wa kukutetea, lakini wakati mnafanya hivyo mnaleta uvunjifu wa amani. Kwa hiyo sitoruhusu mkianzisha tu jambo la uvunjifu wa amani, serikali itachukua hatua stahiki. Kuna kiongozi mmoja alipenda kusema kama mtu amekufa anasema, Mwenyezi Mungu amrehemu, inshallah Mwenyezi Mungu atamweka panapomstahiki. Panapomstahiki au pema peponi. Mungu mwenyewe ndo anajua kama atampeleka peponi au sio peponi, ila panapomstahiki kulingana na amali zake. Na mimi nitawaweka nyie pahala panapowastahiki kulingana na amali zenu. Takbir. Sasa kama wewe panakustahiki msikitini, utabaki msikitini. Kama hautaki kukaa msikitini, panapokustahiki patakuwa wapi? Lock up. Hakuna ubaya na wala sitopata dhambi mimi kumweka Lock up imamu anayechochea uvunjifu wa amani kwenye mamlaka yangu. Takbir. Mashehe wamefafanua vizuri hapo umuhimu wa amani na kwamba kumbe nikifanya hivi, mbali ya kupata mshahara napata pia thawabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka njia nyingi za kumpa mwanadamu pepo. Kwa hiyo na mimi hapa ninapotetea amani niko katika jihadi kwa namna yake. Mimi binafsi katika kipindi chote nitakachokuwa mkuu wa mkoa wa Kagera, sitoruhusu kuona migogoro ya kipuuzi puuzi inachochewa kwa kisingizio cha uimamu, cha misikiti au kisingizio cha dini. Nitataka kuona haki inatendeka, nitataka kuona amani inatawala. Najua kuna wachochezi wengi wanapeleka maneno huku, wanapeleka huku, wanapeleka huku, wanapeleka huku. Hao hawafanyi kazi ya Mungu, hawafanyi kazi ya Mungu, wanafanya kazi ya mchumia tumbo, wanatetea matumbo yao, wanafanya vitu kwa maslahi yao binafsi. Lakini serikali si azma ya serikali wala si nia ya serikali kuingilia taasisi za dini. Kama tulivyosema, serikali haina dini, iko neutral, lakini tunaamini tunaowaongoza wana dini. Tunatoa uhuru kwa wanaoongozwa kuendesha shughuli zao kwa uhuru kwa mujibu wa katiba zao. Lakini pale tunapoona kwamba yanayotekelezwa huko yanaviashiria hatarishi na hayalengi dini kama walivyosajiliwa na walivyojitungia katiba, yanaashiria uchochezi kwa maslahi binafsi, hapo tutalinda maslahi ya umma, tutalinda maslahi ya wananchi wetu, kwa sababu hatuko tayari kuona wananchi wetu wanageuzwa chambo, wanaumizwa au wanauana au amani inavunjika ati kwa kisingizio cha dini. Hiyo hatutokubali. Leo tuna Hamza pale, alikuwa na mikono miwili Januari, Februari ana mkono mmoja, eti kwa kisingizio cha dini. Hiyo sio dini, hayo ni maslahi binafsi. Kwa hiyo sisi kwa dhamana zetu tutalinda maslahi ya wananchi wetu wa dini zote, na hatutoruhusu taasisi yoyote ya dini ihamasishe uchochezi, vurugu eti kwa kisingizio cha dini. Na taasisi yoyote ya dini yoyote itakayoshindwa kutimiza majukumu yake kwa maana ya kusimamia viongozi wake ngazi za chini, tutawaeleza kinaga ubaga kwamba hapa mmeshindwa, rekebisheni, na pale inapobidi sisi kuchukua hatua stahiki tutachukua hatua. Na serikali haitasita, kama nilivyosema, kuwachukulia hatua za kisheria wale wote ambao wanaonekana wanasababisha uvunjifu wa amani bila kujali imani za dini zao. Yaani uwe dini yoyote, uwe na dini huna dini, ukivunja amani tutashughulika, kwa sababu kazi yetu ni kuhakikisha amani. Msikubali kutumiwa na msitumike kuleta vurugu, uchochezi na uvunjifu wa amani kwa kisingizio cha dini. Hii ni kwa sababu dini inahimiza amani, inahimiza umoja, inahimiza upendo na inahimiza mshikamano. Kwa hiyo vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani tayari vimekwisha kiuka dini, na kwa sababu hiyo havitovumiliwa.